Customer, habari yako?
Customer?
Unafanya nini huku nyuma? Hujapata mtu wa kuuzia huko mbele?
Hai. Okay, nakuulizaje? Wewe ni nani?
Mimi ni chef. Nimepewa kazi na manager.
Okay, nipeleke polepole ndio tusije tuka koropana. Umesema wewe umekuja hapa kama chef.
Yes.
Akapewa kazi na
Mi nimepewa kazi na manager.
bahali yake ama nani?
Mi sijui bahali yake, nimepewa kazi na Miss Katunge.
Mrs. Katunge.
Yeah.
Akakwambia oi. Wisha.
Kwani shida yako ni gani?
Shida ile iko ni kubwa tena zaidi. Wai! Na tukaambiwa kitaturamba. Kimeanza kuturamba. Ataenda afagie mpaka ukoo yake yote, alete mpaka chifu wao wafanyake kazi hapa, sababu sisi hatuna akili.
Wewe. Kama kuna shida, enda uongee na manager, sawa? Uniache nifanye kazi yangu na amani, sawa?
Oi. Kuchelewa dakika 5 mtu ameshaletewa mtu wa.
Kama kuna shida, hebu enda umalizane na manager. Sawa?
Hii maneno wacha tutatuliwe na mama, sababu sasa imekuwa kubwa.
Enda mmalizane huko.
Lakini nikuulize, wewe mko na uhusiano gani ama wewe ni nyanya yake?
Unaona kana kaa nyanyake. Unakaa na kaa nyanya.
Okay, nasema hizo nyanya unakatakata.
Toka hapo uende umalizane na manager kama kuna shida.
Acha nikaulize mama. Mama!
Waka, so ndio hizi chakula zako hapa.
Thank you very much.
Oh, na wewe uko beautiful haki.
Thank you.
Uko sawa. Yaani vile tu uso unakaa wow. Ni kama Mungu alikuumba kama amefurahi hiyo siku.
Thank you.
Welcome.
Can you help with the spoon tafadhali?
Nikusaidia na?
Kijiko tafadhali.
Sana sana hii chakula ni ugali. Ugali unafaa kukula tu na mkono.
Ni nini?
Unadunga mboga hivi namna gani yake Mungu kaso? Aki urembo sitakumaliza. Si ni lazima kweli ukuwe na mambo ya urembo.
Wewe kunisaidia na spoon na mambo ya kucha zinaingiliana wapi?
Makucha na kusumbua. Kwa nini ni lazima? Mi kama ni wewe bwana, hata heri uweke nywele refu. Unaona, because akili ni nywele, nywele ni akili. Inakuanga nini?
Stop. Una heshima, I'm your customer. Nimekuitisha spoon tafadhali. Ama nikuachie chakula?
No, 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 kula food yako iko. Wasichana warembo. Oh my God.
Habari yako?
Muchiri chana shikamoo mama kayai.
Maraba.
Unajua napendanga sana ukijibu hiyo ya marahaba. Unaijibiki kama Dijakopa. Marahaba. Ah, yes.
Kwani nani ukaa hapa ole matope?
Huyu nani? Oh, unasema bahali yake. Ah, kumbe. Ah, hii ni kweli na bahali yake. Alikuwa tu hapa sadika kadhaa zimepita. Sasa ndio na unajua anachoma, anajua sana hapa. Ile jua anamchoma hapa mama. Sio mjeso sasa inaendanga saa zingine kutafuta kifuli mahali hivi hivi hivi. Ama kwa vile nafikiria ameenda nini masalani. Masalani ndio ameenda.
Mimi mwenyewe nimepitia hapo msalani, msalani mlango uko wazi.
Hakuna.
Hakuna mtu uko. Ni msalani gani ingine zaidi ya hii?
Unajua kuna kamsitu kako na hapa nyuma nakapenda sana. Na unajua kako mbali kwa sababu lazima upite kwa Caleb, usungurukie kwa Kaush ndio ukuje. Sasa huenda labda anaweza chukua sadika kama 20 hivi ndio akuje. Lakini ako area hii.
Wewe inaonekana unajua pale bahali yake yuko, lakini unataka kucheza na akili yangu. Mimi narudi hivi.
Ai.
Baada ya dakika 10 mwambie bahali yake ya kuja hapa kwa ofisi yangu.
Hii. Wacha nikusindikishe mama.
Unisindikize wapi?
Hata nilikuwa nakuja kuona kwa ofisi. Nilikuwa na haja na oe.
Unakuja kunionea nini?
Ni kuna yeye kama mama ambaye wameweka hapa inakuwa manager ndio nataka kuzungumzia.
Wewe. Yaani mimi mkiniona tu mnaonaga hakuna kazi nyingine mimi naweza fanya, ni ya mashtaka na ya nini?
Mimi sina haja na maneno na mashtaka. Sasa hii kwanza niko busy, kuna watu wanakuja kwa ofisi yangu mkutano.
Oh.
Ndio nilikuwa nataka kumuona huyu nimueleze vile gari fulani ikija asisumbuane na hao watu. Maanake huyu anapenda kusumbua watu sana. Kwa hivyo kama una haja na mimi jioni mpaka saa 11 ndio tutaonana na wewe.
Natakuwa hapo mama. Bye.
Lakini kusema ukweli kweli kabisa kabisa, mimi Mogaka nche Mogaka nilitoka Usagonga acha kupika na kuni, nikuje Nairobi nianze kupika na hizi makuni hapa. Eh? Ha, mimi haki siji. Halafu kila siku hapa hata mtu achiere huu manager leo akiamuka oseni choo. Endeni msijui mupike na makuni. Kuni na hini ma. Naye ule mtu ambaye ameharibu kila kitu, Mama Kayai. Mama na ni mtu ameheshimiwa. Anakontroliwa na kasichana kadogo tu kamekuja kanajiita manager. Mama Kayai akiambiwa hao watu waoze choo. Hao watu waokote kuni. Mama Kayai hao watu waanze kurukaruka. Vitu zingine hata sieleweki.
Jakisi, namna gani?
Eh, Mosori chakababa.
Iko sambamba.
Mosori.
Yes. Okay.
Ai.
Sasa wewe unazungumza tu peke yako bwana.
Hapana, nilikuwa naimba wimbo, ni wimbo iliko na climax.
Oh. Ehe. Okay. Iko sawa.
Ni shughuli tu za hapa. Umenitafuta sana huko?
Ninatafuta wewe hii pande ingine. Na wananiambia ati oh, Mogaka mara iko kwa jikoni. Sana sanga tena wewe umebadilisha shift iko kwa jikoni.
Siku hizi tumeamua kupenda kazi.
Oh.
Kuna wakati tunajipata kwa kuni, unaweza nipata kuko kwa choo nikiosa, mara nikipika, nikupenda kazi.
Oh. Oh. Hii inafaa hivyo bwana.
Na umeniraukia mapema.
Si nilikwambia leo lazima utaniona hapa.
Oh, ulisema unakuja kulipa teni.
Si ndio?
Ah, wewe. Nakwambia hii Nairobi, tukipata wanaume kama wewe ambao wanachikumbusha. Unajua watu wengi wakiwa na teni ya mtu hawataki kulipa. Na mpaka mtu anapigiwa simu, uko wapi?
Inakuanga kitu mbaya sana.
Nilipe, mpaka wanakata. Lakini wewe unachileta mwenyewe. Ah, wewe nitakuombea Mungu.
Mimi nakuanga mtu mungwana.
Sawa, twende huko kwa nini? Kwa sababu ndio niangalie, lakini ilikuwa imefika 1800 na kitu sijui 20 ama 70.
Ah, ni sawa. Ni sawa. Sasa fanya namna hii. Sasa mimi nitakupatia wewe 2100.
Ki. Yaani unipee katibu.
Exactly.
Yaani hata mwezi chaisa na imezaa 300.
Sasa si mimi napatia wewe tu ile sasa unajua ulinifurahisha. Na wewe pia nafurahisha wewe baba.
Mimi isipokuwa ni vile ningekuombea Mungu tu. Uoe mapacha, yaani uoe mabibi wawili mapacha. Ah, wewe ni mtu wangu. Sasa twende basi unipatie hizo pesa.
Sasa kitu iko hapa kidogo ni nilikuwa nataka namna hii.
Yes.
Si utapatia mimi 200.
Ache.
Nasema hivi naenda kuchukua pesa saa hii.
Oh, utachukua.
Ndio nilikuwa naendea pesa, nilikuwa naendea pesa leo.
Niweke hapo kwa ikue 2000.
Sasa ikuwe 2000. Si unadai mimi 1800. Ukiongezea mimi 200, alafu sasa nakuwa 2000.
200.
200 kama fare, alafu nikirudi mimi kirudi tu hivi 2100.
Oh, ndio sasa unasema ikuche 2100, yani 100 ndio waita.
Si hiyo 100 hata ukikunywa chai Jakisi, si iko tu sambamba.
Omerara ukaona Mochinga apatikanagi mahali pengine. Mochinga ni mtu anaitwa Mogaka na ako kwa hoteli.
Mogaka ilikuwa namna hii. Si mimi nimekuambia mimi naleta pesa leo na naendea nataka tu 200 ya fare.
Wewe sikiza. Kama hapa penyewe nilikuwa nimeambiwa hiyo teni mimi nitalipa. Umekula mpaka ikafika 1800, alafu unakuja hapo kuninyemelea asubuhi. Hata mtu akopagi asubuhi hivyo, hata benki wanaambia wale wanataka maroni wakuje saa 8.
Kaka, siwache kusomea mimi.
Hakuna. Behave ya H. Kwenda sikupatii hakuna na usinikule kichwa.
Tafadhali Mogaka, watu wanaongeaga kama wanaume bwana. Si usikie tu mambo.
Mbeleni nilikuwa naongea kama mwanamke. Nimekuambia nimetoseka na mambo yako. Ewe na nisikurarue kuni wewe. Kwenda mtu mzima na ache.
Wacha bwana, sukae na hiyo pesa yako. Hata ile ingine silipi.
Chiangalie kimutu kukopa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kimenona tu, kumbe ni mateni, tumbo mzima ni mateni imejaa hapo.
Why are you unakunistua wewe bure bure?
Kama sunde.
Wewe. Mambo za kuhagiana tafadhali tuwekelea mbali na uwekelee mkono zako kwa mwili yako, wachana na mimi.
Kwera. Ni nini?
No, vitu zimebadilika na kama hauna habari na wacha nakupatia habari leo.
Najifanya ni kama ulikuja Nairobi juzi. Kwani ni mara ya kwanza mimi na kuhug?
Mambo za kuhakiana zilifika kikomo yake.
Okay, wacha ifike kikomo na hii basi.
Ni nini inakusumbua wewe? Ni wache. Nikikwambia kitu nimesema kitu. Kwa nini hutaki kusikia?
Okay, hii maneno ya Masunde, kwani tumeishanwa ma friends, sisi tunakuanga mabeshti.
Ni rules za kutoka kwa madam. Huyo mama, kwanza ni mama Karechina Katunge, kamekuja na ka rules zake za ujinga. Imagine tunaambiwa kabisa tusihakiane. Hizi miaka zote kuhakiana tu.
Kanasema hivyo mama kaya hii siku miaka yote tumekuwa hapa, si anajua sisi tuna mahuggings.
Alafu tena ukiangalia anasema ati nisihug Mogaka bure. Ananiambia nisimkaribie Mogaka, ananiambia nisimuongeleshe Mogaka, nisichekecheke na Mogaka. Kwani shida iko wapi nikifanya hizo vitu na Mogaka?
Okay, lakini alikwambia usihug ole matope?
Hakunikataza kwa ole matope, lakini hiyo obviously akinikataza Mogaka, amekataza bado ole matope.
Okay, alikwambia usihug usiongee na bahali yake?
Hakunikataza, lakini si ni obvious.
Okay, sasa wacha nikwambie ile kitu ambaye ni off of off saa kuliko hiyo. Mogaka sasa, si umesikia amekukataza Mogaka? Hii kama mama mimi ninaisomeanga kwa bahasha. Mabarua ikiwa ndani ya bahashani. Sasa ni vizuri.
Sasa unasema
Unajua mama ameona Mogaka ni mali safi. Sasa wakae wakijua Mogaka na yeye katunge saa hii tunaongea is boyfriend and a girlfriend.
ngoja tu, umesema nini?
Kasikia vibaya na huko. Eh?
Haiwezekani, haiwezekani. Hawezi kuwa boyfriend yake na girlfriend yake, hawawezi kukua pamoja, hawawezi kumpenda. Mogaka hapendangi wasichana kama huyo msichana, hapendangi wasichana wafupi, hapendangi wasichana wenye wamekonda konda, hapendangi wasichana wa brown, hapendangi hata Nyasukuta si alikuwanga mnono, hapendangi watu kama yeye. Mogaka hawezi kukua girlfriend. Mogaka hampendi.
Sina. Ah, sina. Eh? Umri? Ah, umri niliachana nayo. Ilinichokeza. Ati naongeaje? Chacha wewe na kwa cut.
Endelea.
Pole mama Kayai.
Mogaka, nilisema maneno ya simu sitaki kazini. Wewe umeingia ofisini asubuhi ukasaini. Ulikuwa unataka na uache simu pale pale ofisini. Umechukua simu umekuja nao mpaka hapa ndani.
Pole mama Kayai, pole.
Eh? Umekuja umeanza kuongea na simu. Chapati kule saa zote chapati zinaungua Mogaka. Na zinaungua tu kwa sababu ya simu. Sasa wewe umeweka simu mbele kushinda kazi yako Mogaka.
Nilikuwa nimechelewa kidogo, hata mimi nimeipata tu kwa nini, alafu ngaona saa hizi hakuna customer, ngasema wacha niongee nayo tu hapa nje.
Mimi kwanza nimekasirika sana na wewe Mogaka. Sasa kwa nini unamfanyia mwenzako hivyo?
Ngabanyia nani?
Mogaka unamnyima bahali yake chakula. Mimi mwenyewe nimekutana na bahali yake kule, ameenda kutafuta chakula. Wewe umemnyima lunch. Hiyo ni tabia gani sasa?
Bahali yake si nimekucha ngamwangalia hapa ngamkosa, alafu namuita hapatikani, mimi nashindwa ameenda wapi? Mimi hata ndio nimechukua simu sasa, ngaona wacha niongee na simu, mimi sijamunyima chakula. Alafu yeye ni nani nimuletee chakula mama Kayai?
Mogaka, kazi ya kugawa chakula kwa wafanyikazi ni yako. Bahali yake peke yake ndio umemnyima chakula Mogaka.
Mama Kayai hapa hata wewe ufanyi vizuri, kwa sababu kusema ukweli naenda na sababu mama chasi alafu na sababu kila mtu, alafu nikucha mpaka mtu kama watchman ni mtu akuletewa chakula, mtu badala aende achukue chakula yake anakuja hapa kunistaki champatia chakula, badala angeendea chakula.
Huwezi kuniambia ati kwa sababu yeye ni watchman astahili kupelekewa chakula. Kwa nini? Wacha nikuambie wewe, kuanzia leo nikisikia ripoti kama hiyo tena Mogaka, ujue kazi yako ni kwenda inaenda. Ama kama haitaenda, wewe ndio utakuwa watchman.
Na nilikuwa nauliza tu swali, atakula nini nyama? Kanyama nikarange fry mama Kayai.
Choko. Kumbe ni wewe.
Shewa.
Woi, Karibu nijigonge hapa, imagine. Kwani mimi kichwa yangu saa zingine si mzuri.
Sema unanichekesha. Yaani unapiga roundabout ni kama ile lori imevunjika kadhanwa, eh? Center bolt.
Si roundabout, ni accident, inaitwanga accident. Unajua ujuangi kama itafanyika. Sasa ni si mambo na roundabout na nini, mambo mingi usiweke ndani.
Lakini najua ni mtu ya kasi, ni lazima unakimbizana na kasi.
Ni kasi yangu ndo inakwanga. Lakini umepotea by the way, ulienda wapi? Unajua siku hizi sijakuona karibu masiku sijui ngapi, hata sijahesabu.
Tulikuwa na mambo na huko, hata leo ndio umeona nimeng'ara sana.
Eh.
Ninaenda leo ndio MC ya mazishi.
Oh.
Hata nataka nikule ndio niende kabla hawajarudi.
Oi, pole.
Walisema unajua mimi ndio nakuwa chairman wa mambo mingi.
Fanya hivi basi, kula haraka haraka ndio ukikimbia umejaa nguvu ndio uko sawa. Ah, ninaweza nikakuletea nini?
Okay, nilikuwa nafikiria hii ya kulete kwanza. Unajua ni wakati ingine ni vizuri sana unakuwa na kubadilisha.
Okay, ngoja. Kumbe unataka kubadilisha ni unaweza kubadilisha leo kule kitiri, tena kesho unaweza kukula ukali, unaweza kukula chochote ambacho unataka lakini badilisha. No problem.
Chakula hata haina shida, ni huyu ambaye nataka alete ndio nataka tubadilishe. Sababu unajua kuna hii ilikuja juzi, haka kadogo kafupi, unaona haka kanaitwa sijui mnakaita sijui sijui kaduge. Ah, nakwambia kama kuna wakati mama Kaya amefanya kazi ni sasa. Kazi chana kasuri kanakuja, hii ndio hako hii kazi tamu, kazi tamu, utakula nini? Kazi tamu. Ah, mpaka unasikia appetite wako ndio huyo. Huu, alafu kakileta chakula karibu hata kanapiga washa nikwambie, hako ndiko mwisho na hako ndio sasa Vitimbi hoteli. Kaambie kaniletee. Hapana, kaite nikanipatie order, nikapatie order. We, niki? Eh? Sema. Sinakuita.
Usijaribu kuniita jina langu tena siku lingine. Usitry. Si unataka mtu mwenye ati mwenye atakuja hapo sijui aanze kukutumbuiza, aanze kukuimbia, kukufanyia nini? Kwani mimi ni Otile Brown? We, niite tena jina langu. Ati unataka mtu mwenye atakuja hapo aanze kukuchekesha. Kwani mimi ni mamagoa? Mimi ni usijaribu kuniita jina langu tena. We, ati nikuje nikupembeleze pembeleze hapo niko. Kwani wewe ni bwana yangu? Usiwahi kuniita jina langu tena wewe.
Customer always right. Na hakuna kitu hata wewe unaweza kuniambia kama ni mzuri ni mzuri, na kama yeye amekuja kuleta tofauti inaonekana wazi.
Nyamaza, wera huko. Kaa hapo ujisabu mwenyewe.
Ate haya unararako kwa sababu nimemsifu na kazi yake mzuri. Kwenda huko, hata nyinyi mtaenda mubaki, tubaki na Karude. Kwenda.
Mimi hata sielewi.
Ni nini hauelewi Mogaka?
Acha niketi hapa. Nimekueleza kila kitu. Wapi kabisa Mama Kayai uelewi?
Sasa mtu unaelezea maneno mara hii mara hata yani hakuna kitu yote nimeshika hapo Mogaka. Ndio maanake nataka unielezee kwa makini angalau nielewe.
Uelewi. Sasa utasikaje kwa sababu hutaki kunikamata? Kunikamata ni hivi Mama Kayai. Ninaongea kuhusu huyu manager. Huyu manager ametukosea sana na tumekasirika roho zetu kabisa kabisa. Huyu manager anajifanya kipepeo.
Kwa nini?
Akienda anafika kwenye pota anageukia watu. Akiruka kwa Tanzania anatugeukia. Akienda kwapi amekuwa kigeugeu. Haeleweki. Ile kazi ulimwajiri shishi, he cannot draw the line between the rivers across the borders. Why aren't it you? Yeah.
Unamaanisha nini lakini?
Mnajifanya wasomi. Yes, answer that.
Nyinyi sijui kwa nini hamtaki kumuelewa huyu manager. Na itabidi tu mumuelewe manake mnaona kama yeye ni mbaya lakini huyu msichana hana ubaya wowote.
Sasa huyu manager Mama Kayai leo ako kwa jikoni, ndio huyu anaanza kupika chapati, ananiambia niondoke. Boga kaenda kwa kuni. Aya, tena anatoka hapo anaenda kwa ule matope. Toka jikoni wacha mi anatoa ule matope. Mara ni huyo anaserve customers. Mara ni huyo anaitisha pesa. Sasa kazi yake ni gani Mama Kayai? Hii.
Kwani huyu anaingililia kazi zetu kama nani? Who are you? Who are you?
Mogaka, wewe unajua maana ya manager kabisa kabisa.
Mama Kayai, wacha nikueleze. Manager tunaelewa vizuri vile unasema. Ni kukaa kwa ofisi, ukoche uletwe malalamishi, customer asipolipa, unaenda unamuongelesha customer ama unamrarua nini? Makofi, analipa. Ama manager kama vile wewe nimekupata hapa kwa ofisi. Si nimekupata kwa ofisi. Kazi yako unapiga hesabu, unajua ni nani hesabu gani chaingia, ni nini haiko vizuri, alafu unachukua simu kama vile nakupataka nayo, unaongea, unapiga simu kama ni Ulaya unaongea na wasungu.
Ngojea tuachane na maneno ya wazungu ya nini hiyo, sisi hatuko huko. Mogaka, manager kazi yake ni ya kuangalia vile kila kitu ina operate pale kwa hoteli. Na hata ikiwezekana anaweza saidia.
No.
Kama anaona kazi haiendi vizuri, pia yeye mwenyewe anaweza fanya hiyo kazi. Wacha nikupatie mfano Mogaka ndio uelewe. Nafikiri vile nitakuelezea hauelewi. Si ushaenda kwa barabara ukaona traffic?
Yes.
Si kuna askari wa kawaida na kuna askari wengine wana mawe.
Inspector ama OCS, yes.
Unamjua huyo? Wametoka kwa ofisi, wamekuja kwa barabara.
Yes.
Wanakujaga kwa barabara kusaidia wale wadogo zao kazi. Sasa ndio huu manager anajaribu pia kuwasaidia nyinyi kazi, lakini nyinyi hamuelewi.
Amekuja kutunyonga huyu.
Hebu niambie nyinyi mmeamuaje sasa?
Very good. Umeuliza swali nzuri. Sisi tumeamua hivi. Mambo mawili. Either yeye aende ama sisi tubaki. Ama either sisi tubaki, yeye aende. Yes, ndio hiyo tumekuja kukuambia hivyo.
We na nani?
Mimi watu wote isipokuwa pahali yake ndiye achikanishi. Hao wengine wote ole matope, Chemasunde. Tumeamua.
Sasa mimi sina maneno mengi, manake siwezi kuwalazimisha kufanya zile vitu nyinyi hamtaki. Vile nyinyi mnaona mtafanya ndio mtafanya. Lakini mimi kwa upande wangu Mogaka, afadhali nyinyi muende, huyu manager abaki, nitatafuta wafanyikazi wengine.
Umeamuaje? He. Mama Kae unasema hivi.
Sasa nifanye nini Mogaka na siwezi kuwalazimisha?
Haki uchawi ni lini? Nisaidie nako kasimu kako niwapigie simu wakuje hapa saa hii saa hii usikie kama tujaamua hivyo.
Hivyo ndio nimeamua na hakuna simu inapigwa hapa.
Kai, angalia vile uchawi yake inafanya kazi.
Ni aidha urudi huko uende ukaongee na wenzako.
Yaani anakohoa unaitika.
Sitaki maneno mengi Mogaka na usinipotezee wakati. Mimi nilikuwa nataka kutoka kwenda meeting.